Kamati ya kudumu ya kusimamia afisi za viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Machano Othman Saidi ikikagua ofisi, nyumba za maafisa na kota za askari katika kambi ya Mtoa Maji, Kikungwi na Mwanyanya. Kamati hiyo imesema kuwa imeridhishwa na ujenzi unaosimamiwa na kujengwa na kikosi cha Valantia Zanzibar.
Na huko ofisi na hii choo. Na ofisi zote za zoni zote zimejengwa kwa mfumo mmoja.
Ramani moja, ramani moja.
Ramani moja.
Kuna mtu anataka kuuliza swala? Mheshimiwa. Kwenda kule tukauliza swali. Twendeni basi.
Mapema mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar Luteni Kanali Saidi Ali Juma Shamhuna akiikaribisha kamati na kumkaribisha afisa mipango Meja Jeremia kuwasilisha ripoti baada ya kukamilika kwa ziara hiyo.
Maafisa wadogo, mzabuni wetu, mkurugenzi idara maalum, mratibu, mkuu wa zoni kama yupo. Asalamu alaykum. Mheshimiwa, sasa hivi tuko kambi ya Mwanyanya. Kambi ya Mwanyanya, na hatua iliyofuata umeshaangalia majengo. Sasa kama na rifaa maongezi yako kwamba kwanza tutembelee zoni zote, lakini tutakapofika zoni ya mwisho ya Mwanyanya basi ndio tutakaposoma taarifa yetu, na kama kutakuwa kuna doubts zozote na mengine yote yataendelea hapa pamoja na mambo ya kiutawala. Sasa naomba sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Meja Jeremia ambaye ndiye afisa mipango wa KVZ kusoma sasa taarifa yake pamoja na taarifa nyingine za kiufundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kikosi cha Valantia Zanzibar ni miongoni mwa taasisi zinazotumia bajeti ya serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kuendelea na ujenzi wa nyumba, kota, afisi na mahanga ya kulala askari katika maeneo mbalimbali ya kambi zake Unguja na Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa ujenzi wa nyumba, kota, afisi na mahanga ya kulala askari wa kikosi cha Valantia ni mradi unaoendelea wa miaka 5 ulioanza mwaka wa fedha 2018 2019 na wategemewa kukamilika mwaka huu wa fedha 2022 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2021 2022 kikosi kimepanga kutekeleza mradi huu kwa kujenga kambi za Kikungwi na Muyuni kwa upande wa kusini, Mtoa Maji kwa upande wa kaskazini na Mwanyanya kwa upande wa mjini Unguja. Aidha, mradi mzima kikosi kimeidhinishiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 170, ambapo hadi kufikia Juni 2022 kikosi kiliingiziwa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 998 laki 6 na 1,080 ambayo ni sawa na asilimia 72. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kambi ya Mtoa Maji kikosi kinategemea kutumia kiasi cha shilingi milioni 741 na 4,800 hadi kukamilika kwake kwa ujenzi kwa mujibu wa mkataba kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, nyumba na kota tatu za familia za maafisa chini ya uzabuni wa kampuni ya Amani Central Agency. Vile vile kwa upande wa kambi ya Mwanyanya kikosi kinategemea kutumia kiasi cha shilingi milioni 680 laki 834 elfu 845 hadi kukamilika kwa ujenzi kwa mujibu wa mkataba kwa ajili ya ujenzi wa afisi, kota mbili na hanga la kulala askari chini ya uzabuni wa kampuni ya Amani Central Agency. Aidha, kwa upande wa kambi ya Kikungwi kikosi kinategemea kutumia kiasi cha shillings milioni 537 laki 4 na elfu 6 na 500 hadi kukamilika kwa ujenzi kwa mujibu wa mkataba na kwa ajili ya ujenzi wa afisi, nyumba ya mkuu wa kambi na hanga la kulala askari chini ya uzabuni wa kampuni ya Zenji Holding Company Limited. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulianza kutekelezwa mara tu baada ya kufunga mkataba wa usambazaji wa vifaa vya ujenzi baina ya kikosi cha Valantia Zanzibar na wazabuni waliotajwa hapo juu, yani Amani Central Agency na Zenji Holding Company mnamo mwezi Machi 2022, ambapo hadi sasa ujenzi unaendelea na upo katika hatua mbalimbali za umaliziaji kama ulivyoona katika ukaguzi wako.
Kwamba tumeshawalipa pesa zote, tunasubiri tukamilishe kazi. Lakini wazabuni wote hao hawana matatizo, kwa sababu wao manake wanatuhimiza sisi, kwa sababu tukitaka vifaa vipo site. Kwa hiyo manake kilichobakia ni mafundi wetu kuwahimiza ili kumaliza ujenzi. Kwa hiyo kwa wazabuni tunashukuru, tunaenda nao vizuri.
Mimi niko kamati hii kwa muda mrefu kuliko wote humu ndani. Katika miaka ya 15 20, wajumbe wa kamati hii walisikitika sana na hali ya mabweni au tuseme mahanga, lakini pia nyumba za maafisa wa kikosi hichi. Lakini tangu tumeingia awamu hii, kwanza awamu iliyopita, awamu ya pili, na zaidi baada ya mabadiliko ya mkuu wa kikosi, Mpongeze sana ndugu Shamuhuna kwa kazi nzuri aliyofanya na wasaidizi wake, na hii inaonyesha wazi kwamba hafanyi kazi peke yake. Ungeweza kumkuta mkuu wa kikosi akajibu kila kitu yeye na jambo lolote analijua yeye, lakini hapa inaonyesha kuna ushirikiano. Kumkuta kamanda Jeremia atakujibu, kamanda Mtawala atakujibu, mwenyewe Shamuhuna atakujibu, lakini hata afisa wa chini nafikiri wanaweza kujibu. Kumekuwa mabadiliko makubwa sana ya uimarishaji wa kikosi, lakini pia miundombinu ya ujenzi wa nyumba na mahanga ya askari. Kamati nawapongeza sana kwa hatua hii mliochukua. Lakini jambo la pili, tunafurahi sana, tulikuwa tuna mashaka kidogo kuhusu hawa wajenzi askari, lakini tunafurahi kwamba na nyinyi mmefuata nyayo za marehemu Magufuli. Marehemu Magufuli alikuwa na askari wa JKT walikuwa ambao hawajapata ajira. Akiwapa kazi Mererani anawaajiri, akiwapa kazi kujenga Chamwino Ikulu kawaajiri. Sasa nyinyi wenu mshaajiriwa, lakini baada ya kumaliza kazi nzuri mnawapa asante ya kudumu. Maanake mtu ukimwongeza cheo maanake umempa asante ya kudumu. Kwa hivyo hongereni sana na muendelee na utaratibu huu. Jambo lingine ambalo sisi kama kamati tunaliunga mkono na kulisisitiza ni kuhusu kuwapa kazi wakandarasi wa Zanzibari kusimamia ujenzi wa kazi zenu. Na kwa nini tunaunga mkono? Tunaunga mkono kwa mambo mawili. Kwanza, na wao ni sehemu ya Wazanzibari. Kwa hivyo ndugu Juma akitufanyia ubaya, maana Juma tunamjua anakaa wapi, lakini pili ndugu yake pengine ndio anakuja kukaa humu ndani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lengo la serikali ni kuwasaidia wananchi wake kiuwezo, kiuwezeshaji. Sasa mtu kama ana kampuni, yule anaajiri watu, na aloajiri mimi naamini ni Wazanzibari. Anapopata kazi yeye na wale wengine ndio wanapata kazi. Kwa hivyo tunasaidia kwa upande mwingine kupunguza umaskini wa kipato kwa wananchi wetu. Kwa hivyo sisi, alimradi wanafanya kazi vizuri, wanatekeleza ahadi zao kwa makubaliano yaliyofanywa, kamati yetu inakupongezeni kwanza kikosi, na tunawapongeza wazabuni kwa kuwapa kazi hizi, lakini na wao kuonyesha uaminifu kwa kuzifanya kazi hizi kwa uadilifu na kwa moyo wa ukweli. Maana naamini mimi kama ingelikuwa sio kampuni ya Zanzibar, na nyewe wenyewe msingelijiamini kutoa hela zote. Maana mngelikuwa mtu akishakimbia mnampata wapi? Lakini lazima mmeona kwamba huyu kwa spidi yake na morali wake wa kazi atafanya kazi vizuri, hakuna shida. Na kwa kweli tumeona, tumeweza kutembelea sehemu tu maji, tumeridhika, tumeenda Kikungu tumeridhika, na tumekuja hapa tumeridhika na kazi inayoendelea. Jiendelezeni zaidi, kazi hii imalizike kwa wakati, lakini kazi hii imalizike kwa kiwango kilichokusudiwa. La mwisho niseme kwamba eneo hili la Mwanyanya ni eneo zuri sana. Changamoto za watu kusema maeneo yao zitatokezea kama zilivyotokezea, lakini pia mwe tayari kuisaidia serikali yetu. Nyinyi mko karibu sana na msitu hapa kwa hifadhi, kwa hivyo mjipe makazi nyingine ya ziada ya ulinzi wa msitu huu. Msitu huu ndio una faida nyingi kwa nchi yetu, ikiwemo maji na mambo mengine, utunzaji wa mazingira na shughuli zingine. Kwa hivyo tunaomba pia kamanda ambao watakaa huku basi wajue kwamba wana jukumu hilo la kuisaidia serikali yetu. Baada ya hayo nitamke rasmi kwamba tunaahirisha kikao chetu hichi, labda tutakutana kwenye majumuisho kwa baadhi yao. Baada ya hayo tuseme asante sana sana.
Nikiripoti kutoka kambi ya Mwanyanya, ni mimi Abdul Latif Abdallah, habari na picha KVZ.